Yes, ladies and gentlemen, karibu tena Syli Classic TV. Kama kaa tulikuambia Nandy Festival lazima tuku-update kuanzia mwanzo mwisho, na tuko katika viwanja vya airport kwa ajili ya kuwapokea wanetu ambao wanatokea mjini Dar es Salaam. Utaweza kuona ni akina nani by the way kupitia Syli Classic, na kuanzia sasa inabidi uwe na sisi. So Bukoba inaingia kwenye map kwa sasa na tunazidi kukuonesha kila ambacho inafaa tukukwambie. Mimi ni Jamal J Waladha Mikanda Wizara MC Super Brand. Kisha naandika Syli Classic kupitia Instagram, Facebook na kwingineko. Na sasa hii ni Nandy Festival. Tunakera. Yes, ni aje? Nenga ni aje?
Bomba naye kama kaa.
Kama kawa. Bwana karibu Bukoba mwanangu.
Asante sana, asante sana.
Bwana, kitu gani ambacho leo umetuletea jamaa kwenye hii show ya leo ya kesho?
Ah, ni kuua tu. Hatujawahi kosea.
Okay.
Ya tunaua tu mauaji ya kinyama kabisa. Bukoba wana vibe, wanapenda mziki ya watu. Nimewahi kuwepo Muleba na sehemu zingine za Bukoba hapa hapa. Mara zote haijawahi kunidisappoint. So naamini. Yeah.
Yeah, okay, karibu sana mwanangu.
Nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Asante kabisa.
Haina noma. Bwana huku karibu sana kwanza Bukoba.
Asante sana.
Sisi tunatokea hapa Bukoba. By the way, una fan base kubwa kwa watoto wa kike. Kuna kitu ambacho umeandalia special leo waweze kuenjoy show ya leo?
Mshoni kesho nafikiri.
Ah, kesho.
Kwa hiyo watokee kwa wingi na kuna surprise kibao. Na asanteni sana kwa support na nawapenda sana. So Whozu iko ndani ya Bukoba. Everything is fine. So waje kwenye show.
Safi. Mara ya ngapi fika hapa?
Si mara ya kwanza sikumbuki, lakini kitu kama hicho. Nafikiri nilipita hapa ngaenda Muleba.
Okay, sawa, karibu sana.
Hapo.
Haina noma. Inakuwaje mzee baba?
Fresh kabisa.
Kama ka Bwana umetubariki, umetubless Goma usiku wa jana mzee.
Da bomba.
Vipi Bukoba ndo wana bless wakiwa wa kwanza.
Yeah.
Kuna kitu cha tofauti kitachoonekana kwenye stage?
Of course lazima kiwe, lazima kwa sababu ni kazi mpya na ni kazi ambayo ndo biashara yangu mpya ambayo iko sokoni. Kwa hiyo watu watarajie tu kwamba kesho nitaiperform pale na mziki mkubwa, mziki mzuri, show kali. Kikubwa tu ni watu waweze kujumuika na sisi pale ndani ya Saint Teresa au so bana.
So mara yako ya kwanza mwanangu kufika hapa Bukoba. Hii leo kutakuwa kuna kitu cha tofauti ambacho umekiona hapa Bukoba ama kuna kingine ambacho atakiona tofauti na ambacho anakionaga kwako?
Nadhani kila siku Dogo Janja ni mtu ambaye amekuwa anakuwa kimuziki, anakuwa na muziki wake. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni watu waweze kuja kumuona Dogo Janja mpya tena. Yeah.
Man, umetisha mwanangu.
Pamoja.
Poa poa. Mambo vipi?
Poa, mambo Mzima kabisa.
Mzima. Bwana, ukaamua ukafikiria nini mpaka ukatubless watu wa Bukoba Nandy Festival? Kitu gani ambacho umekiona faster faster ukafika huku?
Mi Bukoba ni nyumbani. Bukoba ni nyumbani na kila mtu anaelewa Bukoba ni nyumbani kabisa. Yeah.
Ndio maana ukaamua utuletee watu tofauti tofauti.
Burudani, yes. Lazima nilete burudani hapa kwa sababu ni nyumbani.
Okay, tumeiona ile ya kwanza, hii ya pili ina tofauti gani kwa hapa Bukoba?
Kesho ndo kila kitu kitajulikana. Tushasema hapa ni nyumbani na kwa na wasanii kama unavyoona wote wana vibe.
Bwana, karibu sana.
Asante.
Tunakupenda sana.
Asante sana.
Poa poa. Yo yo, hii ni Nandy Festival by the way, tuko hapa katika viwanja vya airport kama kaa tunapiga nao stories tofauti tofauti. Karibu sana siku ya kesho ili tuweze kuenjoy pamoja. Mimi naitwa Jay Waladha.
Lakini pia yuko mkali mwingine anaitwa Sina Kaloli, yuko Gigi Mane, Gigi Mapesa.
Mko poa, mko poa, mko poa kabisa. Vibe kama lote. Ah, sijasikia bado Bukoba. Vibe kama lote. Najua tuko hapa kwa ajili ya burudani, tumekuja kuwapa burudani, au sio? Kesho si kama wote. Basi kesho tukutane St. Teresa. Tumekuja kufurahi, tumekuja kusherehekea, au sio jamani? Nawapenda sana. Janja eh? Ah.
Oi, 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 oi. Inakuwaje? Mr. Buda Buda, kambe gala fuda buda, wala usijali wakuda kuda, kana umbali wakivuruga wanakimbilia. You are so beautiful. Tunakutana Saint Teresa pale kesho, sio?
Nani mwingine mnamtaka hapa?
Oh. Mwili mzima umejichora. Cheki mwili mzima umejichora. Kuna wanaenda mbinguni hapa. Mbona kama wote hamwendi? Inakatai katai. Tukutane kesho au sio? Au sio? Naona kisa kujuana. Umezidisha sifa mpaka umenyoa. Staili za singeli mnacheza nyimbo za umeninyima lifti ankoli una roho. Kwa. E bana, mmetisha, tunawapenda sana au sio? Nani mwingine mnamtaka? Nani mwingine mnamtaka? Arudi nani? Sema nenga, nenga.
Sauti yake bwana ukitoka kutupatia moja cha burudani. Paite wapi? Pale Santa Teresa. Unaanzaje kukosa hizo burudani? Kwa mfano, mwambie basi na mwenzako, mwenzake basi mwambie na mwenzake. Hivi sasa tunapoongea unaweza ukachungulia nyuma gari letu la matangazo. Ushaelewa eh? Nyuma gari letu la matangazo unaweza ukawaona tu pale wako kwenye gari dogo tayari kabisa wamekwisha wasili hivi sasa.
Bonga bonga DJ. DJ. E bana, hakikisha kwamba unaandaa shilingi 10,000 ya Kitanzania kwa ajili ya kuja kuwashuhudia hao wasanii ambao Temi umeweza kuona ndani ya haya magari. Yaani hapa namzungumzia Nandy wa Billnas, lakini pia yuko Dogo Janja, yuko Whozu, yuko Gigy Money, lakini bila kusahau mwenyewe mama la mama Saida Karoli. Na wote utawaona kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu.
Yes. Ni aje? Nenga ni aje?
Bomba naye kama kaa.
Kama kawa. Bwana karibu Bukoba mwanangu.
Asante sana, asante sana.
Bwana kitu gani ambacho leo umetuletea jamaa kwenye hii show ya leo ya kesho?
Ah, ni kuua tu. Hatujawahi kosea.
Okay.
Ya tunaua tu mauaji ya kinyama kabisa. Bukoba wana vibe, wanapenda mziki ya watu. Nimewahi kuwepo Muleba na sehemu zingine za Bukoba hapa hapa. Mara zote haijawahi kunidisappoint. So naamini. Yeah.
Yeah, okay, karibu sana mwanangu.
Nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Asante kabisa.
Haina noma. Bwana huku karibu sana kwanza Bukoba.
Asante sana.
Sisi tunatokea hapa Bukoba. By the way, una fan base kubwa kwa watoto wa kike. Kuna kitu ambacho umeandalia special leo waweze kuenjoy show ya leo?
Mshoni kesho nafikiri.
Ah, kesho.
Kwa hiyo watokee kwa wingi na kuna surprise kibao. Na asanteni sana kwa support na nawapenda sana. So Whozu iko ndani ya Bukoba. Everything is fine. So waje kwenye show.
Safi. Mara ya ngapi fika hapa?
Si mara ya kwanza sikumbuki, lakini kitu kama hicho. Nafikiri nilipita hapa ngaenda Muleba.
Okay, sawa, karibu sana.
Hapo.
Haina noma. Inakuwaje mzee baba?
Fresh kabisa.
Kama ka bwana umetubariki, umetubless Goma usiku wa jana mzee.
Da, bomba sana.
Vipi Bukoba ndo wana bless wakiwa wa kwanza?
Yeah.
Kuna kitu cha tofauti kitachoonekana kwenye stage?
Of course lazima kiwe, lazima kwa sababu ni kazi mpya na ni kazi ambayo ndo biashara yangu mpya ambayo iko sokoni. Kwa hiyo watu watarajie tu kwamba kesho nitaiperform pale na mziki mkubwa, mziki mzuri, show kali. Kikubwa tu ni watu waweze kujumuika na sisi pale ndani ya Saint Teresa au sio bana?
So mara yako ya kwanza mwanangu kufika hapa Bukoba. Hii leo kutakuwa kuna kitu cha tofauti ambacho umekiona hapa Bukoba ama kuna kingine ambacho atakiona tofauti na ambacho anakionaga kwako?
Nadhani kila siku Dogo Janja ni mtu ambaye amekuwa anakuwa kimuziki, anakuwa na muziki wake. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni watu waweze kuja kumuona Dogo Janja mpya tena. Yeah.
Noma man. Umetisha mwanangu.
Pamoja.